We, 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 we. Ile skills mzungu anakuanga nazo, wazungu wako na skills mingi sana. Skills from mechanical to agricultural, to construction and all manner of things. Wacha nikuambie hii story. Kuja, kuja karibu, chukua kiti, kalia hiyo sofa, wacha nikuambie kile kitu I believe Kenyans hapo mnaweza learn na mnaweza advise your own kids to have some of these skills. Kama kawa, this is your boy Lucky Boy. Welcome to the channel. Kama hujapiga subscription manze, piga hiyo subscription. Na waelimisha hapa kucreate content nilifikia ni rahisi. Big up to all the people who are having many followers. Si rahisi kucreate content. Welcome to the channel. Your boy here, Lucky Boy. Nipigie like, nipigie subscription. At the end of the show, ukiona hii ni kitu inaweza saidia someone else, just forward a link to them. Inaweza wasaidia. Okay? So, mzungu ni mtu anakuanga na a lot of skills. Mzungu ni mtu anakuanga na a lot of skills. Na hizo skills nimeona hizo skills ni kitu muhimu sana. Now, a typical American, okay? A typical American atakuwa na mechanical skills. Ama hapa wacha nipeane example, wacha nikupee example of mzee mwenye rafiki yangu nimepata huku mahali aka ka community niko. So before sons wake walikuwa 18 years, from 0 years to 18 years, ama tuseme ile age mtoi like boys wameanza kugain consciousness ya kufanya vitu nini, tuseme mtoi amefika around 8 years ama 10 years. Between 10 years and 18 years, huyo mzungu ali make sure ametrain kijana yake automotive skills. Like kijana anaweza repair gari, anaweza repair snow machine, anaweza repair all terrain bike, anaweza repair motorbike, anaweza repair boat. 'Cause hii area yenye tuko ya Alaska, there's a very big river called Yukon River na kuna a lot of boating. So ali make sure kijana yake anything mechanical, anything automotive, ameivisha kijana yake anything automotive. So the son ana understand between 10 years to 18 years, ana make sure kijana yake ana understand the electrical system of the car, the cooling system of the car, the ignition system of the car, the engine block of the car, how to do the overhauling, body works, braking system. You know, like a car is made up of several components. That is why ukienda hapo Grogan utauliza tu mtu wa brakes ni nani, he? Mtu wa electrical ni gani, mtu wa body works ni gani. So unapata mzungu hapa ana train vijana wake ama wasichana wake all the different systems za hiyo gari, mechanical, like electrical, ignition, engine, cooling, braking, bodywork, hizo vitu zote. Akimalizana na gari within these 8 years, anaenda kwa boats, how to repair the boat, mota ya hiyo boat ikiharibika, how to repair the motor, how to haul the motor, like kuitoa the boat from one place to another and all that. Akimaliza hivyo, anatuma msichana wake ama kijana yake shule ya kufanya vitu za carpentry and construction, 'cause nyumba nyingi huku wa state hazijengwi na mawe, zinajengwa na mbao. So na kama atampeleka shule, anamfunza woodwork ama carpentry, how to do roofing, kusimamisha hizo vitu sijui zinaitangwa fito, kuweka joints, kufanya foundation, how to do lumbering, kutumia power saw, kutumia the other saw. My friend, akimalizana na hizo vitu zote, anafunza mtoi wake basic electrical things kwa nyumba. Okay, Anaweza fanya wiring ya nyumba, mtoto anafunzwa plumbing, mtoi anafunzwa plumbing ya nyumba and all that. So kitu ingine kama huku tuko Alaska utapata amechukua mtoi wake pia between ages 10 to 18, amemfunza hunting skills, okay? So mtoi anafunzwa hunting skills. Wakiwa 10 wanafunzwa kutumia rifle, like kutumia gun at the age of 10 years. So mostly what happens, wanachukuliwa shule. Like mzungu ni mtu atatoa mtoto wake shule for a whole month, anampeleka huko camping, anampeleka huko kichakani, anamfunza for a whole month how to do shooting na hiyo story yake, okay? Na hizo story zote. So that one said, so utapata huyu mtoi anaweza shoot hizo ma moose, anaweza shoot hizo ma oxes, they can hunt rabbits. Wanafunzwa pia kutengeneza, wanafunzwa kutengeneza nini? Wanafunzwa kutengeneza nini, stuff za hunting like skins. Wanafunzwa how to unskin the animal, kutengeneza nguo. Mzungu pia anafunza mtoto wake kutengeneza nguo using the animal skin. Okay? Mzungu anafunza mtoto wake kutengeneza nguo. Women wanafunza wasichana wao how to do knitting ama crocheting, kucrochet, hizi kutumia, kuna zile vitu wazazi wetu wa kitambo walikuwa wanatumia kutengeneza nguo, sijui inaitwa knitting ama crocheting, kitu kaa hiyo. Unatengeneza nguo ukitumia makamba. Sijui kama mnaelewa hiyo concept. Imekuwa hapo lakini sahii ni kama hiyo kitu iliisha kitambo. So unapata hata nguo hizi wanafaa, wengine wanajitengenezea their own homemade clothes. By the time mtoto ako 18 years, hakuna skill ya survival yenye hana. Mzungu hata kama huku Alaska, mzungu wa Alaska and even other state, mzungu wa Alaska ukimrusha kwa desert ama ako na gari imeharibikia anywhere, anaweza jiundia gari. Kama nyumba inataka plumbing system, anajitengenezea. Akitaka kujenga an extra house, ye mwenyewe ndiye anajijengea nyumba. Anajua kutumia power saw, anaenda msituni, analipa license ya kukata mbao, anajipasulia mbao, anabeba hizo mbao, anakuja, anafanya foundation, anafanya kusimamisha hizo mbao, anafanya kuzipigilia, anajua kufanya insulation, amefunzwa kufanya insulation, anajua kufanya roofing. My friend, America is a country of do it yourself. Kuna a lot of skills za DIY. I have a friend of mine, Batia, alikuwa ananiambia ye urely sana on DIY. Na alikuwa ameniambia nikikaa huku nita witness a lot of DIY things. 'Cause kuita mtu akujengee nyumba atakulipisha, utasikia nyumba tuseme ni kama ya milioni 8 unajenga, mzungu atakulipisha milioni 10 kujenga. So unapata it is much more easier kujifunza wewe mwenyewe. So by the time mzungu ako 20 years, huyo kijana mwanaume ama hiyo kamtoto mwanamke kametrainiwa skills zote. Wamama wanatrain watoto wao kupika, hata vijana wao kupika, such that life ya mzungu huwa wanatrainiwa a lot of dependency. Huwa wanatrainiwa kukuwa very dependent people. Very dependent. Wanatrainiwa kukuwa very dependent people. Okay? So this is in a very big contrast. Yani it is a very big contrast. Eh? It is a very big contrast na zile vitu huwa zina happen hapo Kenya, by the way. It is such a huge contrast. Hapo Kenya unajuaji mtoto msichana ajui kupika chakula, ajui kupika chapati, na mtoto ako campus. Mtoto msichana hawezi shona nguo akitumia hizo mauzi, hizo vitu tunaita uzi ama kamba. Ako campus. He, hawezi operate cherehani, ako campus. Pipe ya maji ikitoboka kidogo, kijana ako university hawezi tengeneza pipe ya maji. Kijana ako university hawezi pika.
Kijana ako university, hata kugurumisha gari, hata ajui terminals za batteries kama haziwork ni wapi anaweza guza, ajui braking system ya gari ni nini, ajui cooling system ni nini, ajui ignition system ni nini, ajui electrical system ya gari ina entail what and what, even key components ajui at all, at all. Kijana Mkenya hata kujenga kibanda ya kuku, kijana Mkenya kujenga kibanda ya kuku ama ya sungura, saa hii zile hela tuko saa hii ngumu sana, because mumetrain Kenyans, tumetrain watoto wetu ni kujenga kuku ama kujengea sungura, hiyo ni kazi ya watu maskini. The solution ni kwenda huko Kamakis na kununua tule tuvibanda, tunyumba, tushelter tumejengwa twa kuku, twa mbwa nini. Hakuna do it yourself project zozote zenye zina happen kwa maboma. Watu hawajui kupika, hawajui kufua nguo, hawajui to do anything, hawajui plumbing, hawajui anything, hawawezi jenga hata nyumba ya mabati. My goodness, for me, what I'm seeing in a very few years to come, in some years to come, it will just be a disastrous country. Because mumefunza, Muafrika amekuwa brainwashed na mzungu. Wakati mzungu anakuja Afrika anawa brainwash, lakini akirudi huku kwao ye wana handle kila kitu. Anakuja na wa brainwash huko, lakini akirudi huku ye ako in charge of everything. But as long as ako huko Afrika anawa brainwash kila kitu, kujua kujenga inapaswa iachiwe makampuni. Kujenga kibanda ya kuku iachiwe makampuni. Kujenga kanyumba ya dogi iachiwe makampuni. Kupika iachiwe mahoteli. Kujua kutengeneza nguo iachiwe mahoteli. My friend, it is the high time kama nyinyi Kenyans tuanze kurethink, because zile experiences nimeona hapa na wazungu, if every Kenyan was like doing or prioritize such project, kujifanyia vitu zingine, munge reduce a lot of poverty levels back in our country. Back in our country. Nataka niwapatie illustration moja. Kitambo, hawa shosho wetu wenye wako around 80 years ama 90 years. Anyone mwenye ako na shosho ako 90 years ama 95 ama 85, utapata kitu moja. Enzi zao wakati walikuwa wanatairi, walikuwa wanajijengea their own houses za mbao, ama walikuwa wanajijengea their own houses za nini, za matope. Meaning na huyo shosho wako mwenye ako 90 alikuwa anaenda msituni anajipasulia mbao yake yeye mwenyewe. So in terms of payment, kulipa for lumbering hakuwa analipa. In terms of construction hakuwa analipa. Kujenga alikuwa anatumana tu, anatuma marafiki wake wawili watatu wanamsaidia kujenga. Kama ni ya matope, anaita a few boys in the community, wanachimba matope, wanaweka mchanga, wanatengeneza nyumba. Saa hizi, and that is why utapata hao watu wenye wako 80 years walikuwa na watoto 10 na walimanage kueducate watoto wao wote. Saa hii ukiangalia in modern Kenyan modern society, mtu ana earn 200,000, anaishi city, watoto ni wawili na wanamshinda kujenga because the level of sophistication yenye imeletwa from developed countries to third world countries imechange mindset za watu such that Africans wameonyeshwa upaswi kujijengea nyumba wewe mwenyewe ukitumia the own resources that you have, unapaswa kujengewa nyumba ya 10 and 18 million. Ati hiyo ndio that is the standards of housing that you should be having. Nani alikuambia kuishi nyumba ya matope ni kitu mbaya as long as you are managing your own personal finances? Kama ni kuishi nyumba ya matope ndio ukuwe financial free in life, unapaswa ujijengee nyumba yako ya matope. Kama ni kujijengea wewe mwenyewe your own house ya mbao ndio ukuwe na mental freedom.
of having some level of financial independence. So let it be. Because tumekuwa brainwashed ati kama una 8 million ya kujenga nyumba huwezi anza. Whereas you can even use almost less than 100,000, unajipasulia mbao zako, ama unanunua vikingi zako, ama unaenda kwa kichaka yenyu unakata hizo mavikingi na unajijengea nyumba yako ya matope na unaishi. Nani alikwambia kuanza kuishi kwa nyumba ya matope ama ya mbao ati ni poverty? I'm so surprised currently what Kenyans are classifying as poverty, lakini ukikuja huku kwa wazungu utapata mzungu bank account yake iko na like 100 million Kenya shilling na anakaa kanyumba kanakaa kama kibandaski na ako na kila kitu. Lakini walikuja Afrika wakawahubiria vile you need a palatial house. So unajenga nyumba ya 50 million lakini ndani haina shopping. Umezungukwa tu na mawe. My friend, like kutembea ni kuzuri cause there's a lot of things. Kuna vitu unaona na unapiga contrast na unaona some of those things are actually, kuna a lot of things like me naweza waambia. Mimi if I were to advise my Kenyan friends, if I were to advise anyone in Kenya, there is a very big gap. Kuna very big gap ya kufanya skilled courses. If I were ever to advise any young man a time like now, mimi ningekuadvise, if you ever, kama utaniwatch ama we uko na mama unaniwatch ama we ni mbaba unaniwatch, unawatch hii video at any point in time yenye utafika watch hii video, unaweza tumia this video kwa kijana yako. Kama kuna kitu ningeweza kukuadvise usaidie kijana yako afanye, akimaliza form 4, basic education, akimaliza form 4 atafute ile garage iko karibu hapo ama shule, aende afanye mechanical course, understand the electrical system ya car, understand the ignition system, the cooling system, how to do body works, the braking, hizo vitu, such that hata akinunua gari yake atakuwa self-sufficient kujitengenezea hiyo gari yake yeye mwenyewe. And saving money means you are storing that money for your own financial future, ama kujifanyia some more better project zenye zinaweza kukusaidia. Mtoi wako akimaliza like automotive work, mtume mahali aende afunzwe construction skills even for 6 months or 1 year, ajue how to do the foundation ya manyumba, ikuwe ni foundation ya stone houses ama ya mabati ama ya mbao. Afunzwe kufanya walling, afunzwe kufanya roofing. Akimalizana hapo, mpeleke another short course ya 1 year, ajue kufanya plumbing, general plumbing work. Akimalizana hapo, anaweza enda another 1 year, afunzwe electrical things, electrical system, electrical, like certificate in electrical. Na sana sana, a lot of this learning haiko in colleges, iko kwa wale watu wako kwa ground. Ukienda shule utapata unalipa so much, na most of them as much as kuna practical schools in Kenyan, practical workshop in Kenyan schools, utapata in Kenyan schools most of it is so much of theory. The best place to learn the easy, easy electrical work is actually in a real site. The best place to learn plumbing work is actually doing apprenticeship kwa huko kwa ma construction site. The best place to learn mechanical skills hata si class, ni huko kwa ma workshop zenyewe, whereby you are dealing with the real cars zenye zinakuja on the ground. Unaona? So ukimalizana na hizo vitu zote, tuseme mtoi wako by the time anafika around 24 years, ako na plumbing skills, ako na construction skills, Ako na automotive skills, ako na electrical skills. Wacha nikwambie, huyo ni mwanaume anaweza survive. Huyo ni mwanaume anaweza survive in any environment, my friend. Hata hahitaji kwenda, cause ni watu wangapi wameenda universities, wanamaliza, then wana realize, hey, hii degree it was too general, hata hakuna mahali inaenda kunisaidia. I'm not saying that watu wasiende universities. Nasema endeni universities. But while mko campus, hizo malong holidays ama hizo mashort holidays, eh? My friend, tafuteni nini? Tafuteni places mwanze kujiundia skills zenu. Do more of skills. Hakuna mahali utakwama in life as long as uko na skills. Hakuna mahali. Mimi nimekaa kuona hivi. In short, mzungu hapa, gari yake ikiharibika, apeleki kwa mechanic, anajiundia a good number of them. Nyumba yake ikiharibika, haiti fundi, ye mwenyewe ni fundi. Hizo skills alilearn between 10 years and 20 years. Akitaka kufanya home improvement ama renovation, ye mwenyewe ndiye anajifanyia. Unajua kuita mtu wa construction hapa akubadilishie mlango, mlango pekee utamlipa 150,000. Anything electrical ikiharibika, mzungu akona box yenye iko na all the tools. Akitaka kufanya engine overhaul ya gari, yeye mwenyewe ndiye anajifanyia. Anaingia tu online, anaorder hizo overhaul kits. Ye mwenyewe ndiye anajiswapia hizo vitu. Kuchange miguu, yeye mwenyewe ndiye anajichenjia. Kuchange brake pads, yeye mwenyewe ndiye anajifanyia. Hapo Kenya uko na gari inakataa kuwaka, hata hujui kwa nini haiwaki. Hapa kila mtu anajua hunting. Kila mtu anajua kutumia rifle. Hapa hunting si mikuki, ni kupiga risasi pa. Hiyo wildebeest inakufa. Hiyo ndio inaitwa moose. Hiyo wakiua hiyo moose, wanaipeleka kwa nyumba. Wakiipeleka kwa nyumba wanaitoa skin. Hiyo skin wamama wanatengeneza kijacket kama hii, made of skin. Hata winter ikikuwa minus 60, hakuna kitu mzungu atasikia. Atakuwa all the time, atakuwa warm. Hizo nyama wanazikatakata, wanaziweka kwa mafreezer, wanakula hiyo kiwildebeest, hiyo inaitwa moose for a whole year. Mtu hapa locals wamekubaliwa kuwinda, kuhunt. Ukiua moose, hiyo moose moja, umekubaliwa kuua moose ama moja mbili, na kama neighbors hajafanikiwa kuwinda, unaweza mgawia. Wanaweka kwa mafreezers. Mnyama wa 200 kilograms wanaweka kwa freezer. Wanamkula for a year. The next one year hakuna kununua nyama. Utapata hapo Kenya mtu ako na shamba kubwa, hana hata kuku, hana ng'ombe, hana mbuzi, hana kondoo, hana kuku, hana sungura. Kila wakati ni kuishi butchery, butchery, butchery. That's how you lose wealth. Na kuna a lot of resources zenye unaweza fanya. Huku Kenya ni very rare mtoto akianza like a term usikie ati mzazi anataka kumtoa shule for one week ampeleke mahali. Huku mzungu anaendanga shule, anaambia mtoto wake for the next 2 weeks hauendi shule, tunaenda hunting. Anaenda anamfunza. The other month anamwambia one week hatuendi shule, we are going to learn this skill. The other month, the other semester, hatuendi shule, we are going to learn this. Because life is not only about school, life is also about building skills. We, watoi wanafunzwa skills as early as possible. And that is why utapata hivi. Kuna wazungu wenye hufanyanga explorations, crazy, crazy explorations. Unapata mzungu ako Africa, ati ametoka Germany, ametoka US on a bicycle. Anasema I am traveling all over the world with a bicycle. Wewe unafikiria ati ni baiskeli inafanya ndiye across the world. Behind the brain, behind the mind of that person, huyo mtu anajua atapitia Kalahari Desert, huyo mtu anajua atapitia ocean, huyo mtu anajua atapitia kwa mountains, huyo mtu anajua atapitia kwa highways. Before that, akiwa mtoto alijifunza swimming, just anapitia kwa ocean, something happens, he can swim. Akipitia kwa mountains, ako na skills za rock climbing. Unanielewa? Akipitia kwa dry terrains, baiskeli yake iharibike, he is a mechanic. Ako na all the tools za kutengeneza hiyo baiskeli. Akipitia in any other terrains, anajua how to sustain himself in a campsite. Ako na camping skills na ako na hizo. So si baiskeli yenye ina travel the world, it is the skills zenye huyu mtu ako nazo zenye zinamuenable hiyo safari to be a success. Kwani during the transit unafikiria hiyo baiskeli ama hiyo gari haita develop punctures, haitakuwa na breakdowns? Anything that needs to be welded, ako na welding skills. So in short, mzungu ni mtu mwenye ako na 101 skills. Anajua kupika. Akifika Kalahari Desert, anajua how to identify hidden water. Sijui nitawaambia aje hii video, but sijui kama kuna kitu you are learning as a parent. Sasa wewe kama parent mwenye ulifunzwa kushona nguo ama sweta ukitumia uzi, mbona hujafunza mtoto wako kufanya crocheting? Mbona umemfunza kufanya crocheting? It is a backward kind of a hobby. Mbona umemfunza kwenda kwa boutique? Ati hiyo ndio fashionable. Mbona umefunza mtoto wako kupeleka baiskeli kwa mechanic ati hiyo ndio fashionable, instead ya kumfunza ama yeye kuexplore how to be a mechanic, how to be a mechanic by himself? Mbona hujamfunza hiyo part? A friend of mine. Eh? So mbona hujamfunza? As a parent, you are a mechanic. We ndio mekaniki mkubwa sana huko Grogan. Mtoto wako umempeleka Lenana School, lakini haumfunzi any mechanical skill sababu unaona ati hiyo ndio kazi chafu. Unampeleka Lenana School, anaenda university, anamaliza, anafanya masters, PhD, anakosa kazi, alafu so ulifikiria ukimfunza mechanical skills unamrudisha chini, ni kama unamdevalue. My friend, I want you guys, anyone will come across this video, I want you to just rethink, because what I've seen, the future of most of the things. Na watu wengi wako Kenya wako na skills, they don't even worry so much. We need more young people in welding. We need more young people in construction industry. We need more people in automotive engineering sections. We need more people in agricultural engineering, in skills related courses. We need more of our young people in that. People like skills zinapaswa zikuwe ziadvansiwe. Unajua huku America, the system is so different. Kuna wazazi hapa America, they choose not to take their children to school. Wanawafanyia kitu inaitwa homeschooling. Wanawa homeschool from 0 to around 10 years. Wanajua tu kusoma na kuandika. Basic. After hapo, wanawafunza hands-on skills na wanawapeleka hizi shule zingine za state zinaitwa trade schools. Trade schools ni course za kufanya kazi na mikono kama electrical, plumbing, HVAC, automotive hizo.
Wacha nikwambie, unaona wale watu wamefanya those trade school skills, some of them earn more money. Not some of them, almost 98% of them welding, they earn more money than university professors, college lecturers. They earn more money than nurses. Some even earn more money than some of the doctors or physicians. In America, skills like kwenda shule hapa ukienda shule huku Amerika haimaanishi utakuwa successful. Hapana, huku industry iko tofauti sana. Utapata a college professor, a university professor analipwa 80,000 US dollars per year. Hiyo ni kama around 11 million Kenya shilling. Haya, upate mtu mwenye alienda akasomea kukuwa technician wa elevators. Unaona elevators ama hizo lift, mwenye alienda trade school akafanya to be an elevator mechanic, per year unapata analipwa 450,000 per year. That is close to around 55 to 60 million per year. Ukapata hapa mtu alienda akafanya electrical course, per year analipwa 350,000, that is close to 40 million Kenya shilling. Mwingine akafanya course inaitwa HVAC. HVAC ni kama kufanya ni course yenye ina deal na HVAC system, ni kama nitaeleza aje kweli? How do I explain what is a HVAC system? Ni kama air conditioning system ya kufanya air conditioning ama steam boilers and all that thing. Per year analipwa close to 350,000. That's close to 40 million per year. Eh? Automotive mechanics. Hey. Per year. Niliona mmoja online akisema he makes 350,000 USD per year. That's close to 40 million. Then unasikia nurse mwenye ameenda college, amefanya masters in nursing, ako na student loan, per year anakwambia I make like 67,000. My good Lord. Skills huku na kama kuna mtu in future kama unaona utakuja States majuu in future, na we kama ni mwanaume au la lady who is passionate about hands-on skills ama craft courses, jaribu uchague kufanya automotive skills ukiwa huko, ukuje na hizo skills. Jaribu ufanye electrical skills kabla ukuje. Jaribu ufanye elevator technician course kabla ukuje. Jaribu ufanye plumbing kabla ukuje. I watched of a video of a guy who did a craft course in plumbing, akafungua kampuni. Per year alisema he is making 1.2 million, 1.2 million. Ako na kampuni ya plumbing, anakaa akiitwa na makampuni, "Come fix our pipes" and blah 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 blah. 1.2 million USD per year, unajua ni pesa ngapi za Kenya? Around maybe 120 million per year. Sijui naweza waisistia aji. Okay, naelewa huku Amerika hands-on courses ziko tofauti na huko Kenya course pia. Hata huko Kenya utapata wale wako na hands-on skills courses hawalipangwi pesa mzuri, lakini hakuna vile utakwama, hakuna vile utakwama. Canada saa hii inaita wale watu maplumbers. Canada inataka electricians. Canada inataka forklift drivers. Canada inataka mechanics. Nao watu wanaenda kulipwa pesa mingi more than the doctors mwenye amesomea hapo Kenya 12 years. Sisemi mwenye amesomea 12 years Kenya hana kazi, ako na kazi. Lakini mwenye atamigrate huku in that first world countries akiwa na those skills, he will make more than that person who is in Kenya. So in short, why I was making this video is Kuna importance. Mimi nimeona kuna gap. Kuna gap and there's a very big market kwa yule mtu atafungua shule na ifanye only to be like a trade school. Na pia the society ijue there is nothing fashionable kufanya vitu that look sophisticated but they end up draining your financial future. Okay? So mzungu ni mtu anakuanga na skills mingi and that's how they help themselves. So in short, utapata mzungu, atapata job, atanunua kashamba, atajitengenezea nyumba yake ambao, atajifanyia plumbing, atajifanyia electrical, atajinunulia gari, atakuwa mechanic wa gari yake, anajua hunting, anajua kila kitu. Huyo mtu amesave pesa in life ama hajasave pesa in life? Amesave a lot of money in life, and in the entire future atakuwa self-sufficient. Atakuwa self-sufficient in life. Watu wangu, sijui kama nimekuelimisha hapo. Kama nimekuelimisha, nigongee like hapo, nifinyie subscription. Ukiona hii video kama inaweza saidia kijana kukuwa na mindset ya kufanya hands-on courses ama skilled courses, please mforwardie hii video I watch. I would really encourage young people wafanye more of electrical things, wafanye more of plumbing things, wafanye more of automotive things, wafanye more of repair things. Unaona, electrical, mechanical, automotive, plumbing, welding, Na at least in one way or another, Mungu tu awasaidia wapate hizo jobs huku majuu, especially Canada. Canada inatakanga hao watu sana. A lot of those people. So niko huku nje, today is a bit warm. Kuko -6 today, kuko -6 Celsius, -6 Celsius, -6 degrees. It's a bit warm. Hata kama nimevaa sweat, nimevaa koti, hata kama nimevaa koti ni sawa, lakini hakuko baridi sana. Saa hii sisikii baridi. Ona hiyo heap ya snow. Hiyo heap ya snow, it's almost, mimi niko 5'7", it's actually 5'8". That heap of a snow is 5'8". Okay? So nikisema kuko warm because nimetoka temperatures zenye zimekuwa -48 na -50. So mwili, at least mwili yangu isha adjust. So saizi at least na feel kukiwa -6 hata nasikia tu, nasikia kama kuko na joto. Nasikia tu fiti sana kukiwa -6. That means Mungu ni mkubwa, tuna adjust vizuri, everything is working on okay and all that. So nipigie like hapo, nifinyie hiyo subscription button, niulize swali hapo kwa comment section. Probably ukiniuliza maswali ndio naweza kupata more ideas of more videos zenye naweza kuwa nafanya. My aim of starting this channel ni kushare my experiences zenye naona zinaweza saidia majamaa hapo Kenya. 'Cause that's the only way for me. Na treat kama cultural exchange program. Na kam nione the things zenye zina happen hapa na kitu yenye inaweza saidia my brothers and young people back in our country. Anything yenye inaweza saidia the young people back in our country. Like today, like nawaambia, dwell, dive more kufanya those, dive more into trade schools. Na hizo mashule hapo Kenya zenye zina offer those automotive courses, zenye zinafanya plumbing, zenye zinafanya Elevator technicians courses. Musikuwe na outdated, don't train young people using outdated machines. Unaenda Kenya Poly unapata ile engine wanafunzwa nao ni engine ya carburetor ya 1980, na saa hizi tuko hybrid. That's why nakwambia ukienda in a real garage, hapo ndo unapata na with hybrid vehicles, ndio ulearn the electrical system, cooling, mechanical na kila kitu. So zile mashule pia zina offer all those courses. Wacha invest also some part of your money, do zenu mingi muinvest to purchase modern machines and equipment, cause hakuna mtu anatumia ati magari za carburetor sahi. Eh? Mavijana, jueni kutumia mapower saw, na ukinunua power saw ukue bado ujifunze kufanya mechanic ya hiyo power saw. Si ukienda kupasua mbao kwa kichaka, power saw imekata chain, hujui kureplace chain, carburetor iko poa na ujue huwezi tengeneza carburetor. Hapana. Take like 5 years. Take like five, block your 5 years between 18 years to 24 years ama 23, block 5 years, useme hii miaka 5 nataka kudedicate 5 years kujifunza all the skills for survival. Do you know 5 years zitakusaidia kulive for the next 70 years, stress free life ukiwa self sufficient? That is the kind of the life that is like, I wish a young person somewhere would see this video. Mtu mwenye ako 18 years probably inaweza ignite something into him. These technical courses, AI is not coming to replace these technical courses. Lakini hizo za vitu za ofisi hapo, AI inakuja kureplace all those courses. Watu wengi, see you another time. Nawapenda sana. Alaska iko fiti. Can you imagine Alaska? It is the size of kama Kenya mara tatu, and the entire of Alaska iko covered with snow. Iko hivyo, the entire of Alaska. See you guys, see you another time. Cheers.